Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Amma ba'd. Mada yetu ya leo ni kuhusu msingi wa kufahamu Qur'an. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyesema katika Qur'ani yake kuwa imekujieni kutokana kwa Mwenyezi Mungu nuru kubwa na kitabu kitukufu kinachobainisha kila linalohitajiwa. Na rehma zake na amani zake zimwendee mtume wake Bwana Muhammad, mwisho wa mitume wote, na ziwaendee jamaa zake na sahaba zake wote. Vitabu vyote tunavyosoma tunaona ndani yake kuwa kila yanayotajwa humo katika maelezo na fikira na hoja yanahusika kwa jambo mahsusi na kwa mpango wa utungaji mahsusi na kwa kuendeleza hayo anayoyataka huyo mtungaji. Basi kwa ajili ya kuzoea haya, yule mtu anayeanza kuvisoma akaona kuwa kitakuwa kama hivyo, yamekwisha kupangwa mbalimbali makusudio yake na yametengwa katika milango mbalimbali ili aisome kila habari mahala pake, na anadhani kuwa ataona kila jambo katika mambo yanayohusiana na uhai wa binadamu limepangwa peke yake kwa mfuatano wake. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie tuwe wenye kufahamu Qur'ani tukufu.
Amen.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.